Na moja kwa moja kutoka eneo la Riat, mbali kidogo na jiji kuu la Kisumu, siku ya leo ikiwa ni siku ya vijana duniani. Hapa vijana zaidi ya 60 wameweza kukongamana na kuweza kufanya usafi katika soko hili la Riat. Hapa ninao tu watueleze ni mbona wakaamua kufanya hivi siku ya leo.
Kwa majina naitwa Esther Luda, mimi ni mkaaji wa Kisumu Bandani area. Kwanza ningependa kushukuru shirika la Undugu Society of Kenya. Wamekuwa wakitusaidia kama wakati wa usafi nini, wanatupatia machineries za kufanya usafi. Kivyangu ningependa kusema kwamba siku kama hii ya leo tumekuja pamoja, tumekuja kufanya mambo na kurekebisha mambo na climate change.
Kwa majina naitwa Moses Oyeyo, mimi ni mkaji wa Kisumu. Na kwa siku hii ya leo tunaidhinisha sikukuu ya vijana, International Day for the Youth. Sasa sisi kama vijana tuliamua kukuja at least ku give up to the community. Tuliamua tushirikiane na hao angalau tufanye usafi ya soko hili. Ile kitu imetupea hii msukumo ya kufanya hii kazi usafi kwa sababu tunajua issue ya climate change. Ya zile magonjwa kama cholera, kipindupindu hatupati, na pia inafanya pia nini ile usafi ya soko pia inavutia wa customer pia kuja, na hata sisi pia kama vijana pia harakati kama hii inafanya sisi pia tunaungana na community, kwa sababu sisi vijana ni kutoka mtaani.
Kwa majina naitwa Amisa William Odhiambo. Siku ya leo tumeona watu wa Undugu wamekuja kutufanyia usafi, wametufagilia soko, wametutengezea mitaro. Tunawashukuru kwa vijana wadogo kutufikiria kwa hapa siku ya leo, kutuletea usafi sokoni. Mungu awajaze nguvu.